Wadau wa elimu katika eneo la Kapedo, kaunti ya Baringo, wametoa tahadhari kuhusu ongezeko la mimba za mapema na wanafunzi kuacha masomo katika eneo hilo. Hali hii inadaiwa kusababishwa na ukosefu wa usalama eneo hilo. Na kama anavyotuarifu Brenda Wanga ni kwamba takriban wasichana 80 wameathirika na mimba za mapema.
Barabara hii ya kuelekea Kapedo ina changamoto zake si haba, lakini ubovu wa barabara hii ni baadhi tu ya matatizo hapa. Tishio kuu likiwa vita vya kijamii ambavyo kwa miaka mingi vimesababisha vifo na uharibifu. Sehemu hii ndogo imesalia kutengwa. Wanaoishi hapa wamesalia nyumbani mwao karibu na milima na mabonde ambapo pia ni ngome ya majambazi.
Wanatunyunyizia risasi, wanatupiga kijiji, hospitali mpaka shuleni.
Huku wakazi hapa wakiwa wamekata tamaa ya kuwepo kwa utulivu na usalama, wanahofia maisha ya kizazi chao ambacho kinaendelea kuathirika pakubwa, hasa katika sekta ya elimu.
Idadi ya watoto ikaanza kudrop. Na wakati tunapofunga shule, watoto wanapoenda sehemu kama vile Marigat huwa harudi kwa sababu magari ambayo watu tunategemea ni magari ya askari.
Mwanzoni mwa mwaka huu kulikuwepo na shule 12, lakini sasa ni shule mbili pekee zilizosalia kutoa huduma kwa wanafunzi.
Even reporting to schools, it takes around even 2 weeks for a teacher to report to school because there are no public service vehicles coming in and out of Kapedo. We have to wait until when these security vehicles go to Baringo or to Marigat is when we can get a lift from them, and for sure they have been of help.
Tishio kuu la athari za ukosefu wa usalama ni ongezeko la wanafunzi kuacha masomo.
Ni drop out kwa shule.
Msichana huyu tunampa lakabu ya Jen ni mmoja wa wasichana walioathirika. Isitoshe, kuna wengine 75 walio katika hali kama ya Jen.
Tunapata watoto, anapata mimba ikiwa watoto wadogo, naharibiwa na watu ya nchi kwa sababu ya shida mingi, shida ya njaa, shida ya security. Tunapata hiyo challenges hiyo, watoto wanapata watoto ikiwa wadogo, anaingia, anakuja kijiji, anajifungua, anakaa kijiji.
Wakazi hapo wanalaumu polisi wa eneo hilo pamoja na wafanyabiashara wanaonyemelea wasichana wadogo, huku wanaharakati sasa wakiitaka serikali kuvalia njuga tatizo la ukosefu wa usalama eneo hili ili kuokoa matumaini ya watoto hawa.
We need to change the story of Kapedo. Kapedo girls, Kapedo women, and the Kapedo community at large. Our story needs to change, and the only weapon to change this story is through education. Let's encouraging our girls to go to school, our old men to go to school, and everybody else to go to school.
Brenda Wanga, NTV.